Afisa utumishi na diwani na mtendaji wa kata wakamlipa bwana yeye pesa. Sasa mimi sikuja kugombea mwenyekiti, nataka kutafuta ajira wala posho ya mtu. Mimi namshukuru Mungu na neema zangu. Hoja yangu ya msingi ni hiyo. Afisa utumishi atueleze hapa mbele yao ni hatua gani alizochukua kwa watumishi wake mainjinia na masavea. Jengo lile pale liko kwenye kati ya makazi, yaani ukuta wa nyuma wa lile jengo liko kwenye ukuta wa nyumba ya jirani, halina vibali. Tunafahamu kwamba ukijenga nyumba mjini hasa za ghorofa bila kuwa na vibali, unatakiwa kamatwa, upigwe faini asilimia 1 nukta ngapi ulipe, na kuna kinachofanyika. Lakini hao hao maafisa utumishi kuja kuwaharasi watu wa leseni biashara ndogo ndogo ndio mbele, na mimi lazimika niwe mkweli hata kama na iwe kwamba msingi, naomba mwambie afisa utumishi asimame atueleze ni kwa nini jengo lile halina vibali hadi leo linalipiwa na kwa nini lipo pale. Mwisho kabisa, niwaombeni wana Gongo la Mboto na kuombeni, sinunuliwi, siogopi, sihofu. Mimi ni mwana Gongo la Mboto, nitaitetea haki ya Gongo la Mboto.